Ikiwa ni Aprili 1 ya mwaka 2022 katika Chuo cha Taifa cha Utalii, ambapo mahafali ya kuwaaga wanagenzi waliohitimu programu ya miezi 8, huku miezi 6 wakiitumia darasani na miezi 2 wakiitumia maeneo ya kazi, huku Shogo Mlozi, mkuu wa chuo hicho, akieleza namna walivyonufaika na programu hiyo kutoka ofisi ya Waziri Mkuu.
Sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii tulipata bahati ya kupata mafunzo ufadhili kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi ya Ajira Vijana na Wenye Ulemavu, ambapo wanafunzi wetu 216 waliweza kupata ufadhili kwa kampasi zetu mbili zinazoendesha mafunzo ya ukarimu katika chuo chetu. Kampasi hizo ni kule Arusha, ambako kwa Arusha wanagenzi 111 wamehitimu, na kampasi yetu nyingine inayoendesha mafunzo ya ukarimu ni hapa Dar es Salaam, kampasi yetu ya Bustani, ambapo wanagenzi 105 leo wamehitimu.
Na kwa upande wake mgeni rasmi wa shughuli hiyo Yohana Madida, ambaye ni mkurugenzi wa ukuzaji tija katika ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu, ameeleza kufurahishwa kwake na shughuli hiyo na jinsi programu ilivyoendeshwa mpaka kufikia kilele chake.
Tumefurahishwa kwa sababu ni matunda ambayo Ofisi ya Waziri Mkuu inafadhili wanafunzi ambao kwenye mafunzo ya kukuza ujuzi. Kama ilivyo kukuza ujuzi, tuna programu au njia kadhaa kama tatu nne ambazo tunazipitia katika kukuza ujuzi inayosimamiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu. Na njia hizo tuna hii ya uwanagenzi ambaye ndio tunaita kwa Kiingereza apprenticeship, ambayo leo hii kwa programu hii ni intake ya tatu ambayo ya mafunzo ambaye imefadhili Ofisi ya Waziri Mkuu imefadhili wanafunzi 14,440 kwa intake hii.